Okay, leo nakuonyesha jinsi ambavyo unaanza kuingiza data entry form yako kwenye SPSS. Assume umesha collect data zako na sasa unataka kuanza kufanya data entry kwenye SPSS. Na kuna namna mbili za kuingiza data kwenye SPSS. Kuna wewe kuziingiza kama vile ambavyo umezikusanya unaanza kuziingiza kwenye SPSS, au kuna option nyingine unaweza ukaziimport. Kwenye video hii nakuonyesha jinsi ambavyo unataka kuingiza wewe mwenyewe kama vile ambavyo umefungua spreadsheet ya Excel na umecollect data unataka kuanza kuziingiza. Kwa hiyo taratibu wake unaanza kwenye variable view. Ukitoka kwenye variable view unaenda unaona hapa kuna sehemu pameandikwa name of the variable, type, width. Hapa ukiwa tayari unayo questionnaire yako, ambapo unakumbuka tulikuwa tuna ile questionnaire yetu ambayo ni hii hapa, ina ID number. Kwa hiyo tunaanza hapa sehemu ya kwanza, name ya kwanza tunaandika ID number. Hapa ndipo ambapo kwenye variable view nilisema tuna define variable zetu na tunaziingiza. Kwa hiyo tunaandika ID number. Sifa ya kuandika kwenye name lazima iwe ni special character, alafu usianze na namba, lakini pili hauweki spaces. Kwa kama naandika ID number nitaandika ID dash number. Kwa ufupi tu wakati tunaandika ID number. Hiyo ni unakuwa umeshaingiza. Isiwe inaanza na namba, isiache space wala usitumie special character. Kama unataka kutumia ile dash, hautumii dash, unatumia underscore. Otherwise ukiingiza kwa mfano special character kama at, ukiingiza hapa itakukata. Okay, at tunazitumia kama namba, ukiingiza ukianza nayo inakukatalia variable. So unatumia zile maybe special character, unatumia underscore na vitu kama hivyo. Kwa ukiingiza hapa imeshakwambia hii ni ID number. Alafu ya pili tuna kwenye rudi kwenye questionnaire yetu hapa yenyewe ya pili ni age. Kwa hiyo tunaandika hapa age. Ya tatu tunaandika weight kama ni variable. Ya nne tunaandika zote zile ambavyo kama zipo kwenye questionnaire, weight, height, tunaandika height, alafu tunaandika gender, tunaandika tuna height, tuna weight, tuna gender, tuna marital status. Sasa hizi jinsi ya kuziandika mara nyingi huwa tunaandika kwa vifupisho. Kama hiyo marital status tunaandika mari status, alafu tukitoka kwenye marital status variable nyingine kwetu hapo ni seniority, ni seniority. Yes, hapo tunakuwa tumeshaziandika variable zetu. Manake ukirudi kwenye data view sasa hivi utakuta huku juu zimeandikwa hizi ndio variable: ID number, age, weight, height, gender, marital status na seniority. Tumeshaziingiza. Lakini bado hatujamaliza. Unaona hapa kuna name, kuna type, then tuna describe what is the type of the variable hapa. Type of variable inategemeana, zipo variable ambazo zinaitwa numeric, zipo zinaitwa comma, zipo zinaitwa dot, scientific, date na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kesi yetu sisi ID number hii ni numeric. Tunaichagua pale. Tukichagua in numeric tunaweka width. Width ni maximum number of characters zinazoruhusiwa kuingia. Kwa kama unazungumzia ID number ulicollect kwenye watu 368, kwa hapa characters zinatakiwa zisipungue mbili, zisipungue tatu, kwa sababu ukiingiza zaidi ya ukiweka chini utashindwa kuingiza value kuanzia 100 na kuendelea. Kwa hiyo tunasema hapa maybe 3 kwa sababu sisi data set yetu haizidi 1000, ina 3 digits. Decimal places, ID number hainaga decimal places, unachagua 0. Label sasa ndio unakuja kuandika, inashauriwa uandike kama ilivyokuwa kwenye questionnaire ili ukumbuke. Kule kwenye swali tumeandika kwa ufupi, lakini hapa kwenye label ndio tuna display, tunasema hii ni nini. Kwa hiyo tunasema ni ID number kama ilivyoandikwa kwenye questionnaire, ili iwe rahisi wakati unafanya analysis, ukianalyze kitakachokuja in fact ni hii hapa ID number. Unakwenda kwenye values, of course wakati mwingine tunazipa values, tutakuja kuonyesha sometimes tunazipa value, missing information na vitu kama hivyo, lakini kwa leo nenda tu kaweke hivyo na measure.
Measure ndio ina determine aina gani ya variable unadili nayo. Kwa mfano ID number, hii ni scale variable, ni namba. Ikiwa tu namba kwenye SPSS hapa tunaweka kama scale variable. Okay? Tunatoka hapo tunakwenda kwenye age, na yenyewe ni age ni numeric. Age na yenyewe tunasema mtu hamna, labda anaweza asizidi miaka 100, kwa hiyo ina maana 2 digits. Decimal places kwenye age hatuweki, tunachukua age za kamili. Hapa tutasema ni age of respondents, tena in years, tunaweka kwenye mabano in years. Tunakuwa tumeshaiweka hapo. Tunakuja kwenye scale, tunasema na yenyewe ni scale variable, measure, level of measurement. Weight likewise tunazichukua kwa kama zinafanana, unaweza ukacopy ukapaste. Okay, hapa digit tumeweka nyingi, tuweke nafikiri mbili tu. Kwa kama hapa na penyewe zinafanana, unaweka ni weight, mtu anaweza akawa na kilo zaidi ya 100, kwa at least 3, hawezi kuzidi 1000, at least 3 digits. Alafu tutaweka hapa weight inaweza ikawa ina decimal places, yes. Weight of respondent, weight hapa tunaenda kwenye weight in age, weight in kilogram tumesema. Tukitoka kwenye weight in kilogram, height na yenyewe itakuwa hivyo hivyo, tutaziingiza hiyo, tutaziingiza height yake itakuwa labda ana kilo na yeye hazipungui, hazizidi 100 au tuseme hazidi 1000, itakuwa ina uzito. Kwa hiyo tunasema height itakuwa ina decimal places, height itakuwa na decimal places, height ni centimeter tunaipima sababu tutakuwa tuna ni gender. Kwenye gender sasa, gender ni categorical variable, lakini sisi tunainame kama numeric, ili tukiname kama numeric anaweza akawa 1 or 2. Mara nyingi watu tunatumia hiyo 1 or 2, tunatumia 1 or 2. Tukitumia 1 or 2 maana yake itakuwa ina character moja ambayo itakuwa no decimal places. Halafu mwisho wa siku tutasema hii hapa ni gender. Then hapa ndipo tunakuja kusema value. Sasa tumeshasema 1 or 2, kwa hiyo tunasema 1 ni sawa sawa na male, alafu ikiwa value ya 2 tunasema huyu ni female. Ndio tunaweka hapo, hizo zinaitwa values. Tuna define gender yetu kama numeric, alafu tunaziassign kwamba mtu akisema namba 1 ni male, akisema namba 2 ni female. Halafu width of course, huku hii weight itakuwa scale, height itakuwa scale, lakini gender kwa sababu ni nani, ni nominal, sababu it's just names, nominal. Halafu marital status yenyewe na yenyewe tunaichukua kama gender, inakuwa numeric, unaweza kucopy. Gender tumeweka characters nyingi nafikiri 1 or 2. Marital status na yenyewe tunaicopy kama hivyo na kupaste. Hapa tunaweka 0, napata kwa sababu tutaweka 0 hapa tunaweka 0, halafu hapa tunaandika tu marital status. Values kwenye marital status tunaziassign zile kwenye questionnaire. In fact tumetumia marital status A, B and C, lakini kwenye nani tutazibadilisha itakuwa 1 2 3 1 2 3 1 for single. Kwa hiyo 1 huyu anakuwa ni single, alafu 2 huyu anakuwa ni married, alafu atakayekuwa 3 anakuwa ni divorced. Tuna add divorced, tuna add, tukiadd tunaendelea hii ya mwisho tunasema huyu ni married, single, divorced, hazina order yoyote, bado zinabakia tu nomino. Tungekuwa tuna zile slightly sijui nini ndio zingekuwa ordinal. Halafu seniority na penyewe tunampa numeric ambao ni 0, width yake tumpe seniority moja, spaces, decimal place ni hivi. Namna nyingine ya kuweka hizi hapa, unaweza kutumia tu hii nani ya hapa Display hapa ukachagua width na decimal places, halafu uka rename hapa ukaipa label ambayo tunasema ni seniority, halafu hapa ukasema what does it mean akiwa seniority yake ni junior staff, na penyewe tunaweza tukatumia 1 for junior, 2 for senior, halafu 3 for principal. Ukifanya hivi nasema okay, then unakuja hapa kwa staff, hiyo seniority ina maana ina rank fulani kwenye ordering. Kwa hiyo tunasema this is ordinal, tumewapanga kwa order zao from the lowest order to highest, junior, senior to principal. Hapo unakuwa umeshamaliza ku set data set yako tayari kwa ajili ya kupokea data kwenye namna ambayo tayari ina consider levels of measurement na vitu vingine vyote. Then ukirudi kwenye data view unakuwa hapo tayari, hapa tayari tumesha set data set yetu, unaziona zile variables na unaweza sasa ukaanza kuingiza data kama vile ambavyo unaona inafaa. Unaona kwenye zile gender tayari zimeshakuja male, unaweza ukaselect. Unaona kwenye status ukiselect kuna single au divorced. Unaona hapa kuna junior au senior. Kwa hiyo wakati wa data entry, manake kama umefanya vile inakuwa rahisi tu kufanya data entry, hasa kwa zile ambazo ni categorical variables. Kwenye hizi numeric no problem, kwa sababu unaingiza namba kama alivyo report. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unatengeneza data entry form yako ready kwa ajili ya kufanya data analysis. Tunaitengenezea kwenye variable view. Ukitaka kuangalia inaonekanaje, unakuja kwenye data view. Kwenye video inayofuata nitakuonyesha jinsi ya kufanya data entry. Endelea kufuatilia darasa letu.